Naam, mpenzi mtazamaji wa Kabanga Digital, karibu nikuletee makala hii hapa ambapo tunakuwa tunaangazia vita ambavyo vinaendelea sasa hivi kati ya Marekani pamoja na Israeli wakimshambulia Irani, mpenzi mtazamaji, na Irani mmoja peke yake akijibu mashambulizi makali kutoka nchini Marekani pamoja na Israeli. Sasa maswali ni mengi, watu wanajiuliza kwa nini nchi ya Irani inataka vita vyake dhidi ya Israeli pamoja na Marekani viendelee. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Maafisa wa Irani wamekuwa wakitoa ujumbe kuwa wako tayari kwa vita vya muda mrefu. Ali Larijani, katibu katika baraza la usalama la Irani, alisema mwezi jana kwamba wako tayari kwa vita vya muda mrefu. Irani ni tofauti na Marekani. Anasema kwamba tumejiandaa kwa vita vya muda mrefu. Pia alipouliza uwezekano wa kufanya mazungumzo na kusema kwamba hakuna muda sahihi wa kusitisha kulipiza mashambulio ya Israeli pamoja na Marekani. Hii inamaanisha vita hivyo vinaweza kudumu kwa miezi kadhaa ama zaidi. Tarehe 8 mwezi Machi, spika wa bunge la Irani Mohamed Baghaei alisema kwamba hatutaki mazungumzo ya kusitisha vita, lazima tumwadhibu adui. Pia aliongezea kuwa kwamba taifa lake anakwambia linapigana kushinda dhidi ya Israeli. Msemaji kutoka katika wizara ya ulinzi Brigadier Reza alisema pia Irani inaweza kujilinda kwa muda mrefu kuliko adui wetu. Aliongezea kuwa akasema kwamba Irani inadhibiti jinsi na inathibitisha jinsi gani inatumia silaha zake na kuhifadhi silaha za kisasa zaidi. Mkakati wao uko vipi? Wachambuzi wengi wanasema kwamba mkakati wa Irani anakuambia ni kutegemea uchovu wa vita. Irani bado inaendelea kushambulia Israeli pamoja na kambi za kijeshi za Marekani katika mataifa ya Ghuba kwa kutumia makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani. Mashambulio hayo yana malengo tofauti. Kwanza kabisa, mkakati huo unahitaji mifumo ya ulinzi wa anga ya Marekani pamoja na Israeli kubaki ikiwa inafanya kazi muda wote ili kuzuia makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani za Iran. Mifumo ya Marekani ya ulinzi wa anga pamoja na makombora kama vile Patriot Missile System pamoja na Terminal High Altitude Area Defense anakuambia ni ya teknolojia ya hali ya juu sana, lakini ni ghali mno na pia idadi ya vifaa hivyo ni ndogo. Mara nyingi kombora au droni ambayo anakuambia wanadungua huwa na thamani ndogo sana ikilinganishwa na silaha ambayo wanatumia kudungua. Hii ina maana kwamba droni za bei nafuu za Irani zinaharibia kwa kutumia silaha za bei ghali. Pia wanakuambia mashambulizi ambayo yanaendelea yanaweza kuweka shinikizo kubwa kwenye akiba ya makombora ya kuzuia mashambulizi. Anasema mitandao ya usafirishaji pamoja na usambazaji wa vifaa vya kijeshi pamoja na utayari wa kijeshi, kulingana na ripoti ya The Washington Post katika wiki ya kwanza kabisa ya operesheni ya vikosi vya Marekani ambavyo vilikuwa vinatumia silaha za hali ya juu pamoja na makombora ya ulinzi wa anga. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba matumizi haya makubwa ya silaha ambayo yanaonyesha udhaifu katika mfumo pamoja na usambazaji wa vifaa vya kijeshi. Makamanda wa Irani wanasema kuwa uzalishaji wa makombora unafanywa ndani ya nchi hiyo, huku wakiwa na vituo vingi vya uzalishaji pamoja na akiba kubwa ya silaha ambayo anakuambia inawezesha Irani kuendelea na mashambulizi kwa muda mrefu zaidi. Irani pia inaonekana kueneza mashambulizi yake kwa muda mrefu na hivyo kuwalazimisha washambulizi wake kuendelea kujilinda kila wakati. Mkakati huu ni sehemu ya mafunzo mapana ya kijeshi ambayo Irani inaendeleza kwa miongo kadhaa ili kukabiliana na maendeleo ya kijeshi ya mataifa makubwa pamoja na yenye nguvu zaidi. Baada ya vita vya Irani na Iraki ya miaka ya 80, anakuambia wakati wa vita vya Iran kulilenga kupambana na majeshi yenye nguvu zaidi bila wao kuwa na nguvu sawa za kijeshi. Lengo halikuwa ni kumshinda adui moja kwa moja, bali ni kufanya vita viwe vigumu, virefu na visivyotabirika. Athari za kiuchumi zinakujaje?
Mzozo wa muda mrefu unaweza kuwa na athari kubwa za kiuchumi ndani ya Irani pamoja na duniani kote. Kuna hatari ya kusambaratika kwa mfumo na usambazaji wa nishati kutoka eneo hilo, jambo ambalo linaweza kusababisha kupanda kwa bei ya nishati pamoja na biashara duniani. Takribani 20% ya mafuta ya dunia hupitia katika bahari ya Strait Hormuz, lakini zaidi ya wiki moja baada ya vita kuanza, anasema usafiri katika njia hiyo nyembamba ya baharini imesitishwa. Njia za biashara za kikanda pia zimeathiriwa pamoja na wasiwasi wa kiusalama pamoja na kufungwa kwa anga baadhi ya mataifa muhimu ya kibiashara tangu mzozo huo ulipoanza. Irani pia iko chini ya shinikizo la kiuchumi. Uchumi wake tayari umedhoofishwa na vikwazo vya kimataifa, na katika hali ya vita, shinikizo hilo linaweza kuongezeka zaidi kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya kijeshi, kuyumba kwa thamani ya sarafu ya Irani pamoja na kuathirika katika sekta za biashara pamoja na utoaji huduma. Wachambuzi wanasema kwamba ikiwa mzozo huu utaendelea kwa muda mrefu, basi unaweza kusababisha kudorora kwa uchumi kwa kiwango kikubwa na kulemaza kabisa shughuli nyingi katika nchi hiyo. Maafisa wa Irani wameendelea kusisitiza kuwa kulinda raia na kushiriki katika maandalizi ya vita ni wajibu wa kitaifa. Serikali ya Irani inaendelea kuhakikisha kwamba inapata uungwaji mkono wa wananchi ndani ya nchi hiyo. Sasa wanakuambia hatari za kisiasa ni zipi? Kadri mzozo unavyoendelea kwa muda mrefu, ndivyo athari za kisiasa zinaongezeka katika upande zote mbili. Wanasema nchi nyingi katika eneo la Ghuba zimeelezea hofu ya kupata hasara za kiuchumi ikiwa vita vitaendelea kwa muda mrefu. Katika baadhi ya nchi hizo ambako Iran inashambulia kambi za kijeshi za Marekani, Iran imekuwa ikiita mashambulizi hayo kuwa ni kulenga mali pamoja na kambi za mshambuliaji. Baadhi ya nchi hizo pia zimeomba mazungumzo ya kidiplomasia yarejelewe ili kusitisha mapigano. Aidha, mapigano ambayo yanaendelea yanaweza kubadilisha miungano ya kikanda pamoja na hata kugeuza mataifa jirani kuwa wapinzani wa Irani. Changamoto kwa Irani ni kusawazisha mkakati wake wa kijeshi pamoja na nguvu ya kiuchumi pamoja na kudhibiti hali ya ndani ya nchi hiyo. Wanasema kwamba changamoto ambayo inayoikabili Marekani pamoja na Israeli inaweza kuwa jinsi ya kudhibiti gharama za kimataifa pamoja na kiuchumi, kisiasa pamoja na athari za vita vya muda mrefu, huku wakiendelea na operesheni za kijeshi.